Jina naitwa Nchambi Lukonga. Nadhani niko upande wa mtu aliyefanya tukio la kuua mke wake kama mlezi wake. Sasa sitakuwa na mengi zaidi kwa vile tunawahi kwenda kwenye mazishi. Hakuna aliyetarajia hapa haya yaliyotokea, bali wote yametushtua. Sasa basi, mimi sio mwongeaji sana wa maneno mengi, ila nilikuwa napenda tu niwashukuru wananchi wa Mwanza kwa ujumla, wakazi wa Buswelu, Wananzengo, marafiki, ndugu na jamaa walioweza kufika na kujitokeza kwenye matukio yote haya mawili ya mume na mke. Tunapenda kuwashukuru sana. Nawashukuru sana. Naomba niishie hapo. Wenye safari tuendelee na muda umetuacha. Kulingana na hali hiyo, na mwenzetu ameshaelekea kuharibika sana, ili tuwahi kwenda kumstiri, tuje kuendelea na mengine. Asanteni sana.
Kuja kwenye msiba huu, hapa nilipo tunaenda kwenye msiba Musoma. Mazishi yanafanyika leo hii na tutarudi kesho.
Okay. Na tumeona hapa msiba haujashushwa, labda kuna sababu gani kwa nini msiba haujashushwa, na pengine majirani walitamani kutoa salamu zao za mwisho kwa marehemu?
Yaani kwa sisi Waislamu jinsi tulivyo, tukishaosha maiti, tukishamaliza kufunga kila kitu, hairuhusiwi kuona tena. Kwa hiyo kule huku wapi hospitali ya Bugando tushaosha kila kitu, kwa hiyo tumemaliza kila kitu, hairuhusiwi tena kumfungua na kuona, kwa jinsi ya dini yetu ya Kiislamu inavyosema. Kwa sababu tumechelewa muda, na muda nao ni mali. Tumechelewa, ina maana tunataka kwenda kuzika na kurudi leo hii. Yaani hakuna sababu nyingine ya kusema eti labda ameacha kuingia ndani kwa sababu labda hamna sababu nyingine. Yaani sababu tu ni muda, tunawahi muda.
Pengine labda baada ya maziko kufanyika, nini kinafuata?
Baada ya maziko tunarudi huku, tutakuja kukaa na kumaliza kilichobakia.